Shilingi milioni 2.7 zimetengwa kufanikisha juhudi za kuhifadhi mazingira katika shule 26 katika eneo bunge la Samburu Magharibi. Pesa hizo zimetengwa na serikali kuu kupitia afisi ya mbunge wa eneo hilo na zitatumika kuiwezesha jamii iliyohama kwa hiari kutoka msitu wa serikali wa Kirisia kununua na kupanda miche shuleni. Mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda amesema mpango huo umelenga kukomesha ukataji wa miti na kuchoma makaa ili kuhifadhi mazingira. Jamii ya Naramati ikiongozwa na mwenyekiti Douglas Leboyare imefurahia mpango huo ambao kando na kuhifadhi msitu pia utatoa ajira ya muda kwa wananchi wanaohitaji pesa za kukimu mahitaji ya familia zao.
We have other organizations that have been coming together to help our people to conserve the environment. We have involved them and engaged them so that they are the ones who will plant these trees for us as groups. We have put these people into groups so that they can also get something small which they can empower themselves as groups, and so that they can abandon charcoal burning or cutting down of our trees. But we want to make them champions of people who will preserve the environment, people who will plant our trees, and people who are going to protect our forest.
Tangu hii watu watoke kwa forest, forest yetu imekuwa mzuri, na ndio maana hata wamejitokeza kwa wingi kukuja kusema watapanda hiyo miti na watapanda kwa mashule zetu zote around the Maralal ama Naramat block.
The most important thing is to change the perception. That is what brings significant change. And if the students are trained to love trees, then automatically, because we have got young men and women in those schools, they will automatically trained to be friends of the environment and not enemies of the environment, so that we reduce the level of charcoal burners even in future.